Kuna watu wanashughulishwa majumbani mwao na kula, na ndio maana ukakuta hata ukimwambia toka kwa ajili ya Allah hatoki. Fanya mchezo, atatoka wapi? Sema nyumbani bwana, nitamwachia nani? Na wengine husema hao watu wa fisabilillahi au hao watu wa kujitolea, maana sio ni watu maalum eh, maana hatukubali kama wao wengine na sio wengine. Wanakubali wenyewe hao watu wa fisabilillahi hao kina Allah ataleta. Kwani wewe unapata kwa nguvu yako yuko wapi? Naonyeshe mkono wewe unapata kwa nguvu yake. Fisadi mmoja na anyoshe. Na una ujanja gani wewe? Una ujanja gani? We uwekwe hapo ofisini, si hodari wa kuiba we, una matamanio, umesoma sana. Maana leo wale wasomi ndio wanajifanya wajanja, wamezidiwa na matamanio. Wale wasomi wale magogen wamepita vyuo vikuu, vyuo wapi, wengine wanakwenda kusoma kwa matamanio, watuibie pesa zetu tu basi. Basi ndo kazi yao, wazidishe maziro basi. Anazidisha zero tu, yazidisha zero tu basi. Kila siku tunakauka, wasomi kila wakiongezeka na nchi inanyonyeka, utafikiri na ukimwi. Wasomi kila wakiongezeka na nchi ndio inazidi kunyonyeka, hatutambui nini tatizo. Matamanio yanaondosha hofu, huwezi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile anaweka hofu ya kuogopa viumbe, kuogopa viumbe vilivyoumbwa, kwa mfano njaa, kumwogopa hata mtu mkewe, vile vile akamwogopa mtu bosi wake kazini, akaogopa pengine mzee wake kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu.